Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, huko Afrika ya Kati ni saa 11 asubuhi. Natumai msikilizaji umeamka salama popote pale ulipo. Karibu katika matangazo ya Amka na BBC. Mimi ni Caro Robi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo: bodi ya kampuni ya Twitter imekubali bilionea Elon Musk kuinunua Twitter kwa kima cha dola bilioni 44. Wanyarwanda wamkumbuka hayati rais mstaafu wa Kenya Mwai Kibaki jinsi alivyoimarisha uhusiano kati ya Kenya na Rwanda kwa kuwasaidia kujikwamua na umaskini.
Mwai Kibaki akatupatia ng'ombe 120, ng'ombe wa kizungu. Baadaye hapo tukampatia ng'ombe 120 akazigawa tena Wanyarwanda hawajiwezi. Imeisha kutoa ng'ombe kwa watu 203.
Visiwani Zanzibar kuna vyuo maalum kwa ajili ya kufunza masuala ya ndoa. Lengo ni kukabiliana na tatizo la talaka linaloongezeka kila uchao visiwani humo.
Nimejifunza mengi sana, kujua hasa maana ya ndoa, lengo la ndoa, hasa umuhimu wa ndoa, yani mengi sana tu nimejifunza kupitia mafunzo ya ndoa ambayo tunapata hapa chuoni.
Na katika gumzo hii leo, Tanzania inaadhimisha miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Yapi mafanikio ya muungano huo na zipi changamoto zake? Hayo yote ni hivi punde, lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Caro. Waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov amependekeza tena kwamba kuna hatari ya mzozo wa Ukraine kusababisha vita vya tatu vya dunia, lakini amesema anatarajia kumalizika kwa makubaliano ya amani yaliyojadiliwa. Lavrov amekuwa akizungumza na vyombo vya habari vya serikali ya Urusi. Hata hivyo, kiongozi huyo ameushutumu umoja wa kujihami wa nchi za magharibi NATO kwa kuhusika katika vita vya wakala na Urusi na kuonya kwamba silaha zitakazowasilishwa kwa Ukraine kutoka magharibi zitakuwa shabaha halali kwa vikosi vya Urusi. Marekani imesema haitaki uingiliaji wa kijeshi wa moja kwa moja nchini Ukraine kwa sababu hilo linaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia. Mfanyabiashara na mfadhili mkuu nchini Uturuki Osman Kavala amehukumiwa kifungo cha maisha jela bila msamaha baada ya kupatikana na hatia kujaribu kuipindua serikali ya nchi hiyo. Uamuzi huo uliopokelewa kwa shangwe kutoka kwa mahakama iliyojaa watu imelaaniwa vikali na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kama kitendo cha ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Kavala tayari amekuwa akitumikia miaka 4.5 gerezani, lakini kesi yake ya awali ilitupiliwa mbali, alikamatwa tena mara moja. Mwaka jana rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alitishia kuwafukuza kundi la wanadiplomasia wa nchi za magharibi ambao alikata rufaa ya kuachiliwa huru haraka kwa Kavala. Mahakama ya rufaa mjini Texas nchini Marekani imesitisha hukumu ya kunyongwa kwa Melissa Lucio ambaye alipatikana na hatia ya kumuua mwanaye mwenye umri wa miaka 2 mwaka 2007. Mwanaume huyo mwenye watoto 14 alipangiwa kunyongwa kesho Jumatano. Hata hivyo, mahakama ilitoa zuio la kunyongwa kwake ili waendesha mashtaka waangalie upya ushahidi mpya katika kesi hiyo ambayo imekuwa na utata mkubwa. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Katika taarifa yake, Lucio amesema anaishukuru mahakama kwa kumpa nafasi nyingine ya kuishi na kuthibitisha kuwa hana hatia. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 53 anadai kifo cha mtoto wake mdogo kilisababishwa na kuanguka kwa bahati mbaya na kwamba alilazimishwa kutoa ushahidi wa uongo. Kesi yake inasikilizwa na kuungwa mkono na watu kadhaa maarufu akiwemo Amanda Knox na Kim Kardashian.
Na kifaa kilichokuwa kimebeba wafanyabiashara watatu na mwanaanga wa zamani wa NASA ambaye alishiriki katika misheni ya kihistoria ya anga ya juu kimesambaratika katika bahari ya Atlantic. Kifaa hicho cha SpaceX Dragon kiliruka kuelekea duniani mwendo wa kilomita 28,000 kwa saa moja kabla ya mteremko wake wa mwisho kutoka Florida kupunguzwa kasi na parachuti nne kubwa. Wakati wa misheni yao, kutokana na hali mbaya ya hewa, walichelewa kurudi duniani na hivyo kufanya mfululizo wa majaribio ya kisayansi. Hii ni BBC.
Karibu tena msikilizaji. Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi. Matangazo haya yanapatikana kupitia FM redio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya maziwa makuu, kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako tukipata nafasi. Bila shaka msikilizaji, tutayasoma katika matangazo haya. Bodi ya kampuni ya Twitter imekubali bilionea Elon Musk kuinunua Twitter kwa kima cha dola bilioni 44. Bwana Musk ambaye alionyesha nia kununua mtandao huo wa kijamii wiki 2 zilizopita, amesema Twitter ina fursa kubwa mno ambazo atazidhihirisha na kutaka mageuzi kadhaa kama kulegezwa kwa vikwazo na kufutwa kwa akaunti feki.
Angugi na maelezo zaidi.
Elon Musk ndiye mtu tajiri zaidi duniani kulingana na jarida la Forbes, akiwa na wastani wa jumla ya dola bilioni 273.6 kutokana na umiliki wake katika kampuni ya kutengeneza magari ya umeme ya Tesla ambayo anaimiliki, na pia anaongoza kampuni ya anga ya SpaceX. Uuzaji katika hisa za mtandao wa Twitter ulisimamishwa wakati uvumi uliongezeka kwamba kampuni hiyo imekubali kununuliwa na bilionea Elon Musk. Taarifa kutoka nchini Marekani zinasema kuwa kampuni hiyo ya mitandao ya kijamii imekubali ofa ya dola bilioni 43 kutoka kwa tajiri huyo duniani. Elon Musk anasema Twitter lazima iwe jukwaa la uhuru wa kujieleza. Lakini Bi Vivian Schiller, mwenyekiti wa zamani wa Global News kwenye Twitter, anasema na wasiwasi kuhusu mpango wa Bwana Musk.
My area of concern is that the things that he said on so far, which is very limited, about changing Twitter into a free speech zone and his lack of follow through on being able to explain exactly what he means by that has me very concerned.
Eneo langu la wasiwasi ni kwamba mambo ambayo anasema hadi sasa ni machache sana kuhusu kubadilisha Twitter kuwa eneo la uhuru wa kujieleza na kufuatilia kwake kuweza kuelezea ni nini haswa alimaanisha. Kwa hivyo kumetia wasiwasi sana. Nadhani unajua jinsi alivyorekebisha Twitter. Sidhani kama anafahamu kwamba yuko katika ulimwengu wa maumivu, nikiwa mkweli.
I think there's a level of naivete when it comes to how he's going to quote unquote fix Twitter. I think he's in for a world of hurt, to be perfectly honest.
Mwaka uliopita mwezi wa Januari, mtandao wa Twitter ulifunga kabisa akaunti ya aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kutokana na ghasia zilizofukuta huko Capitol Hill, Marekani. Vivian Schiller anasema kwamba aina hiyo ya sera iliyochukuliwa inaweza isifanye kazi chini ya uongozi wa Elon.
What's off limits? What is now going to be fair game if it's Elon Musk's Twitter?
Je, ni nini kitakuwa ndo mpaka alisema?
Is provocation, incitement from the President of the United States to insurrection?
Je, sasa ni kipi kitatambulika kama usawa ikiwa Twitter ni ya Elon Musk? Je, itakuwa vipi?
That's fair game? Okay. What about death threats to individuals?
Vipi kuhusu vitisho vya vifo vya watu binafsi?
What about racialized abuse and misogyny and threats to bodily harm for underrepresented groups?
Vipi kuhusu unyanyasaji wa ubaguzi wa rangi na chuki dhidi ya wanawake na vitisho vya madhara ya mwili kwa makundi ambayo hayawakilishwi na watu wengi?
Where is he going to draw the line?
Hataka mstari wapi na hii ina maana gani kwa Twitter?
And what does this mean for Twitter? There's no such thing as no content moderation.
Hakuna kitu kama udhibiti wa maudhui.
He's already said on the record that he will abide by the laws of individual nations.
Tayari ameshasema kwenye rekodi kwamba hatatii sheria za mataifa binafsi.
That in and of itself is going to be quite limiting.
Hilo lenyewe litakuwa kikwazo kabisa.
Many countries have their own laws about what is and isn't permissible on Twitter.
Nchi nyingi zina sheria zao kuhusu kile kinachoruhusiwa na kisichoruhusiwa kwenye Twitter.
So I don't think he knows what he's getting himself into there.
Kwa hivyo sidhani kama anajua kilichopo.
Moja kati ya mambo ambayo baadhi ya watu wa Rwanda wanasema yatabaki kwenye kumbukumbu zao juu ya rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki ni mchango wake katika kusaidia wananchi kujikwamua katika dimbwi la maskini, ambapo mapema mwaka 2000 aliwapa Wanyarwanda ng'ombe 120 wa kisasa ambao wamekuwa wakigawiwa kwa wananchi wenzao kwa kuwawezesha kimaisha. Mwandishi wetu John Gakuba ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Kigali.
Mugabo ukunda intwari w'intamira guhiga rwashamanye n'amatukura abahinza kwizima ashaka kurwana ishyaka ry'Abanyarwanda kayimanzi badahi.
Ni sehemu ya utamaduni wa Mnyarwanda, hususan wafugaji kufanya ushairi wa majigambo kama moja ya burudani na ni kivutio kikubwa kwa ng'ombe na pia wasikilizaji kwa ujumla.
Kabakera.
BBC imemtembelea mmoja wa wafugaji walionufaika na ng'ombe wa kisasa aliogawiwa na marehemu Mwai Kibaki pamoja na wafugaji wenzake 420 na mwaka 2004 Novemba. Ni mkazi wa wilaya ya Gatsibo, mashariki mwa nchi. Baadaye mwaka 2008 Mwai Kibaki alirejea Rwanda kwa mwaliko wa wananchi hao na kutunukiwa ng'ombe 120 ambao aliwakabidhi wananchi wasiojiweza nchini Rwanda. Rutagarama Apollo anao ng'ombe zaidi ya 100 wa kisasa, baadhi ni kutoka kwa Kibaki. Anasema kwa wastani ng'ombe mmoja hukamuliwa lita 22 kwa siku na pia hukamua si chini ya lita 200 za maziwa kwa siku ambazo huuzwa kwa sehemu kubwa katika vituo maalum ambapo hukusanywa, kupimwa na kufanyiwa usafi kabla ya kusombwa na magari ya maziwa na kuuzwa katika vituo mbalimbali nchini.
Tulikuwa kwa ziara ya mafunzo kuhusu ng'ombe. Baadaye Mwai Kibaki akatupatia ng'ombe 120, ng'ombe wa kizungu. Baadaye hapo tukampatia ng'ombe 120 akazigawa tena Wanyarwanda hawajiwezi. Imeisha kutoa ng'ombe kwa watu 203 wanarudishana nipatia vingine.
Wananchi tuliongea wameelezea majonzi na simanzi kwa msiba mkubwa wa kipenzi chao marehemu Rais Kibaki.
Tunamkumbuka mtu mzuri sana, atupatie Banyarwanda ng'ombe kwa programu ya Rwanda Girinka Munyarwanda, ndiyo maana tunanimkumbuka sana.
Lakini sisi ya leo tuko watajiri kwa sababu Kibaki atatupatia ng'ombe mzuri sana.
Tunapata pesa, watoto watu iko wanasoma kwa shule, chini wanamke weko tuko mzuri sana. Tunajenga nyumba zetu hapa mzuri sana kabisa kama za Nairobi.
Na msikilizaji, tukitoka huko Kigali, Rwanda, na mchango wa hayati rais mstaafu wa Kenya Mwai Kibaki katika kukwamua maisha ya baadhi ya Wanyarwanda, sasa tunaelekea visiwani Zanzibar, ambako bila shaka msikilizaji umeshuhudia vyuo vya aina mbalimbali katika eneo lako, lakini ushawahi kufahamu kwamba visiwani Zanzibar kuna vyuo mahususi kwa ajili ya masuala ya ndoa? Vyuo hivi vimeanzishwa ili kukabiliana na tatizo la talaka linaloongezeka kila uchao visiwani humo. Kwa mujibu wa takwimu za ofisi ya kadhi, Zanzibar hushuhudia takriban talaka 2500 kila mwaka. Mwandishi wa BBC David Nkya amezuru visiwa hivyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hili ni moja ya madarasa katika mojawapo ya vyuo vinavyotoa elimu ya ndoa visiwani Zanzibar. Mojawapo ya sababu zinazotajwa kuwa ni chanzo cha kuachana ni unyanyasaji wa kijinsia, ambapo kwa mujibu wa takwimu kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, yani TAMWA, jumla ya kesi 230 za ukatili dhidi ya wanawake na watoto ziliripotiwa ofisini hapo katika kipindi cha Januari hadi Julai 2021. Kati ya kesi hizo 115 ni za ubakaji, 65 za ulawiti na 8 ni za kujaribu kubaka. Kwa mkoa wa Kaskazini Unguja peke yake kumekuwa na maombi ya talaka 421 kwa mwaka 2021, huku mahakama ikivunja ndoa 371 sawa na asilimia 88 ya ndoa hizo.
Mafunzo haya yatanisaidia sehemu.
Hawa ni miongoni mwa wanafunzi wanaosema sababu halisi za kujiunga na chuo hiki.
Kwa jina naitwa Aisha Zahari Juma. Nimeamua kujifunza chuo cha mafunzo ya ndoa ili kujua hasa lengo la ndoa ni nini. Nimejifunza mengi sana kujua hasa maana ya ndoa, lengo la ndoa hasa, umuhimu wa ndoa, yani mengi sana tu nimejifunza kupitia mafunzo ya ndoa ambayo tunapata hapa chuoni. Mafunzo.
Na msikilizaji, bila ya kumega zaidi muda wa spoti, tunaelekea moja kwa moja kwa Omari Mkambara.
Na asante sana Caro, na nianzie kule nchini Italia ambako beki ya timu ya taifa ya Italia na Juventus Giorgio Chiellini atastaafu soka la kimataifa mwezi Juni mwaka huu baada ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Argentina, mchezo ambao utachezwa kwenye dimba la Wembley pale nchini Uingereza. Chiellini amechezea timu ya taifa michezo 106 na anashika nafasi ya tano sawasawa na Andrea Pirlo akicheza idadi hiyo pia ya michezo. Wachezaji ambao wamecheza michezo mingi zaidi kwenye timu ya taifa ya Italia ni Daniel De Rossi, Paul Maldini, Fabio Cannavaro pamoja na Gianluigi Buffon akiwa amecheza michezo 176. Pale nchini England usiku jana kulichezwa mchezo mmoja wa ligi kuu ambako Leeds United wamesogea kwa alama 5 zaidi kutoka kwenye mstari wa kuweza kushuka daraja baada ya kutoka sare ya bila kufukana na tai wa Crystal Palace. Na nikisalia kwenye taarifa kuhusiana na kandanda, leo ni usiku mkubwa wa Ulaya ambako The Citizen Manchester City ya Pep Guardiola Sala atakuwa nyumbani kwenye dimba la Etihad kuwaalika Los Blancos Real Madrid ya Babdon Carlo katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, na mchezo huu utakuwa ukipigwa kwenye dimba la Etihad. Na sasa ni kujuze matokeo ya michezo ya ligi ya NBA ikiwa ni hatua ya mtoano ikiendelea. Michezo ambayo imemalizika asubuhi hii, Boston Celtic wameshinda kwa vikapu 116 dhidi ya vikapu 112 vya Brooklyn Nets. Hivyo Celtic wanaendelea kuongoza katika michuano hii ya mbio za kutafuta kwenda kwenye ubingwa wa NBA wakiongoza kwa jumla ya 4-0 baada ya kuwa wamecheza michezo minne. Toronto Raptors walikuwa wanacheza na Philadelphia 76ers, lakini Toronto waliibuka mbabe kwa vikapu 103 dhidi ya vikapu 88. Na licha ya kufungwa katika mchezo huo wa asubuhi hii, Philadelphia 76ers wanaongoza kwa 3-2 baada ya kuwa wamecheza michezo mitano ya NBA. Katika mchezo ambao unaendelea hivi sasa ukiwa uko kota ya tatu ni kati ya Dallas Mavericks ambao wanacheza na Utah Jazz, na ukiangalia namna ilivyo ni kwamba Dallas sasa anaongoza katika kota hii akiwa yuko mbele zaidi kwa Mavericks anaongoza kwa vikapu 68 dhidi ya vikapu 46, na ikiwa ni mechi ya tano, lakini ikiwa ni sare ya goli 2-2 mpaka sasa katika michezo hii ya mtoano ya ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani maarufu kama NBA. Lakini nikujuze tu ni kwamba tetesi za usajili ziko nyingi, na niseme kwa heri kwa sasa.